Ukashangaa yamefunguliwa malango ya mabaya, unaenda kutamka, nafungua malango ya mema, nafungua malango ya mema, nafungua malango ya mema. 2026 nafungua malango ya mema, mema kwenye nyumba yangu, mema kwenye huduma yangu, mema kwenye biashara yangu, nafungua malango ya mema. Reko sekataigaba sama katababa seketekeriakata, malango ya mema, malango ya mema, malango ya mema, malango ya mema kwenye eneo la afya, malango ya mema kwenye eneo la afya, malango ya mema kwenye eneo la uchumi na fedha, malango ya mema kwenye eneo la uchumi na fedha, malango ya mema kwenye eneo la fursa, malango ya mema kwenye eneo la fursa, malango ya mema kwenye eneo la watu sahihi, malango ya mema kwenye eneo la watu sahihi, malango ya mema kwenye eneo la muda wa miaka, malango ya mema kwenye eneo la kibali, malango ya mema kwenye eneo la kiroho, malango ya mema kwa jina la Yesu, malango ya mema yakafunguke leo, malango ya mema yakafunguke sasa, malango ya mema yakafunguke 2026, malango ya mema yakafunguke, malango ya mema yakafunguke, malango ya mema yakafunguke, malango ya mema yakafunguke. Nafungua malango ya mema, malango ya kupokea vitu, malango ya kupokea afya, malango ya kupokea fedha, malango ya kupokea kazi, malango ya kibali, malango ya kupendwa, malango ya kibali, malango ya kupendwa, malango ya furaha, malango ya fursa, malango ya safari, malango ya huduma kwa jina la Yesu. Malango ya mema yakafunguke tena, malango ya mema 2026 yakafunguke tena kwenye maisha yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hebu sema, Bwana Yesu, nasimama kufungua malango ya mema kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Kila mema Bwana aliyokusudia 2026 nitayapokea. Sema nitayapokea kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sema amen. Tena nikufundishe kwa dakika 10 tu, alafu tuendelee, kwa sababu this is moment of prayer. Tapakatapa. Umebarikiwa katika jina la Yesu. Nasema umebarikiwa katika jina la Yesu. Naomba nikusomee neno kutoka kitabu cha Isaya 60 mstari wa 11. Biblia inasema hivi, malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana na usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Biblia inasema na malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa. Angalia neno, ili watu wapate kukuletea nini? Utajiri wa mataifa. Moja kitu ambacho adui anaweza kufanya, anaweza kuyafunga malango ili watu wasikuletee utajiri. Anaweza kuyafunga malango watu wasikupe kazi. Anaweza kuyafunga malango usipokee fedha. Sasa Mungu anasema na malango yako nayo yatakuwa wazi daima. Kwa nini Mungu anasema na malango yako yatakuwa wazi daima? Maana yake ni nini? Wakati hujaokoka, shetani anayafunga malango, dhambi inafunga malango, mabaya yanafunga malango, magonjwa yanafunga malango, uchawi unafunga malango, uganga unafunga malango, ushirikina unafunga malango, mizimu inafunga malango. Ila Yesu Kristo wa Nazareti, Yesu Kristo na damu yake, malaika wa Bwana wa vita wapo kazini kutufungulia malango. Na unafunguaje malango? Ni kwa maombi ya vita. Unafunguaje malango? Ni kwa kumsihi Roho Mtakatifu aingilie kati. Unafunguaje malango? Unaitumia damu ya Yesu. Unafunguaje malango? Kwa mfungo kama huu tunaoendelea nao. Haleluya! Mifungo ni ufunguo wa kufungua malango yetu yaliyofungwa katika jina la Yesu. Utoaji ni ufunguo wa kufungua malango yaliyofungwa katika jina la Yesu. Kila kuomba ni kuyafungua malango. Walijaribu kufunga kichawi, unafungua kwa maombi. Walijaribu kufunga kwa maneno, unafungua kwa neno la Bwana, kwamba chochote walichokisema, walichokitamka, kuyafunga malango nisipokee utajiri, kuyafunga malango nisipokee kazi, kufunga malango watoto wetu wasisome, kufunga malango tupigwe kiafya. Unasema katika jina la Yesu, malango yangu ya kiafya yafunguliwe katika jina la Yesu aliye hai. Malango yangu ya kibali yafunguliwe katika jina la Yesu aliye hai. Sikiliza nikusomee neno tena kwenye kitabu kile cha Isaya 8 mstari wa 10, uone kitu kingine ambacho kinaweza kikawa ni lango la La kufunga. Nataka leo tuwekeze sana kuyafungua malango katika jina la Yesu.
Amen.
Ishapata. Kitabu cha Isaya 8:10 Biblia inasema hivi. Kitabu cha nabii Isaya 8 mstari wa 10. Biblia inasema hivi. Nikusomee kwa haraka haraka. Biblia inasema hivi: fanyeni shauri pamoja nalo litabatilika. Semeni neno lakini halitasimama. Kwa maana Mungu yu pamoja nasi. Kwa maana Mungu yu pamoja nasi. Sikiliza. Kila mashauri yanayofanyika kama Mungu hayuko pamoja na wewe, hayo mashauri yatasimama. Maana yake unasema fanyeni shauri pamoja nalo litabatilika. Semeni neno nalo halitasimama. Kwa maana Mungu yupo pamoja nasi. Moja ya kitu ambacho unatakiwa uwe nacho makini kwenye mwaka huu wa 2026 ili Mungu akurejeshee, ayafungue malango ya urejesho, ni kuwa pamoja na Mungu. Utakumbuka ibada ya kwanza ya mwaka mpya nilikufundisha imarisha mahusiano yako na nani? Na Mungu. Anasema kwa maana Mungu yuko pamoja na sisi. Kwa nini maneno ya kichawi hayatimii kwenye maisha yetu? Kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi. Kwa nini maneno ya kichawi kwenye biashara hayatimii? Kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi. Kwa nini maneno ya kichawi yasimame? Kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi. Kwa nini mashauri ya giza yanayoshauriana juu ya watoto wako, juu ya maisha yako, juu ya ndoa yako, juu ya kazi yako yasimame? Kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Alo, mtu wa kushikilia 2026, usishikilie watu, usishikilie kazi, usishikilie biashara, shikilia Mungu.
Amen.
Ikiwa wanasema utafilisika, Mungu anasema nitakuletea utajiri wa mataifa.
Amina.
Sasa amesema katika Isaya 60 mstari 11, anasema kwa sababu nitayafungua malango ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa. Anakuja usiku analoga, analoga, anafanya mabaya ya kwamba watoto wake usiku hataamka. Anasema mimi niko pamoja na yeye. Kwa hiyo moja ya kitu cha kuimarisha kwenye malango yako, hakikisha uko na Bwana, hakikisha uko na Mungu. Wewe pambana na Mungu. Wewe mwambie Baba, najiachilia kwako. Mwambie Yesu Kristo nipiganie. Mwambie Yesu Kristo niko pamoja na wewe. Wewe ni Bwana wangu, wewe ni mwamba wangu, wewe ni nguvu zangu, wewe ni urithi wangu, wewe ni neema yangu, wewe ni ukuu wangu, wewe ni kila kitu kwangu. Utashangaa Mungu anaingilia kati kupigana vita. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Zaburi ya 141 anasema Mungu, Daudi anasema ahimidiwe Bwana wangu na mwamba wangu, aliyeifundisha mikono yangu vita na vidole vyangu kupigana. Maana yake ni nini? Mungu ni Mungu wa vita. Katikati ya uchawi unaokuja kuleta vita, kufunga malango yako ya kibiashara, kufunga malango yako ya kiafya, kufunga malango yako ya mema, Mungu atasimama kuwa upande wako katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Sema amina kama umenielewa kwenye hili somo.
Amen.
Maana yangu ni nini? Tuko kwenye kipindi cha kuyafungua malango. Amen. Na kama tuko kwenye kipindi cha kuyafungua malango, nimesema tuna karibu hizi siku za wiki hii zote, kama umeona message kwamba tuko kwenye harakati za kuyafungua malango. Maana yake tunapoomba haya maombi ya kufungua malango, shikamana hivi na Bwana. Mwambie Mungu nisaidie kufungua malango. 2026 nahitaji kupokea tena. 2026 nahitaji kurejeshewa tena. 2026 nahitaji kuongezeka kiwango cha mwaka jana, niongezeke kitu. Maana yake mwaka jana ulikuwa na mtaji wa milioni 1, angalau basi hata mwaka huu upande uende hata milioni 2. Ikiwa afya yako ilipita mgogoro mgogoro mwaka uliopita, mwambie Baba, nakataa vidonge na kuonewa onewa. Kama wewe ni mwanafunzi ulikuwa unashika namba 5, mwaka huu mwambie Mungu nataka nije namba 1. Kama wewe ni mfanyabiashara, hakikisha unasema nilikuwa na hii biashara, angalau Mungu nifungulie fursa, malango yangu yafunguke, niweze kumiliki biashara nyingine ya pili, biashara nyingine ya tatu, biashara nyingine ya nne, fursa nyingine. Malango yako yakifunguka yanafungua fursa katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana yake kila kuomba ni kuyafungua malango. Kila kuomba ni kuyaamua majira ya malango yaachiliwe katika jina la Yesu aliye hai. Kwa sababu tuko kwenye mzunguko wa maombi na leo ni siku ya tisa ya maombi, Mungu akayafungue malango yetu ya mema, na kila utakalolitamka jioni ya leo utakwenda kuamini kwamba Mungu anafanya jambo na atafanya tena mwaka huu katika jina la Yesu.
Amina.
Hebu sema Bwana Yesu, nasimama kama askari wa Bwana vitani katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, nasimama kama Bwana katika jina la kila roho iliyojipanga, kila mapepo yaliyojipanga, kila majini yaliyojipanga, kila nguvu za
Kila roho iliyojipanga, kila mapepo yaliyojipanga, kila majini yaliyojipanga, kila nguvu za giza Simama na Mungu wangu kuharibu kila giza, kuharibu kila mapepo, kuharibu kila majini, kuharibu kila kuzimu ilichojipanga kuzuia malango yangu katika jina la Yesu. Simama sasa, twende tupige kila roho, tupige kila roho zilizojipanga mwaka huu katika jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Kila roho iliyojipanga mwaka huu kuyafunga malango yetu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.